Yako ili tukaite Mungu kwa ajili ya neno lake. Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo, ninaliinua na kulihimidi jina lako teule, maana ndani ya jina lako mna uzima. Tazama, ninakupenda kwa umbali huu, ninasema ni asante kwa ajili ya wanao hawa ambao Bwana umetuwezesha kukusanyika. Sio kwamba sisi ni wema sana, ila tu kukusanyika kwetu imekugharimu, maana ingekuwa ni sisi Baba, jinsi maadui walitutega, jinsi watesi walituchimbia mashimo, hakika tungeweza, maana tungetumbukia kwa mashimo yao, tungenaswa na mitego yao. But I thank you, Lord, for this time, Jehovah, you have given us opportunity to stand in front of you, and I give you the honor and glory because you are the one to be glorified. Ninakupenda na ninakutukuza. At this time I welcome the presence of God. Welcome my Jehovah, welcome my Redeemer. When I started the word of God, I welcome the Holy Spirit to stand with us. Jehova, uende nasi na utuongoze Masia. Roho wako Mtakatifu aliye msaidizi na mwenyekiti akachukue nafasi, akachukue zamu. I welcome you in my heart. Jehova, niongoze na uniendeshe, kwa sababu mimi siwezi, na wanao hawa uliowaleta mahali hapa, wacha kupitia neno lako Baba, makusudio yako na malengo yako yakatimizwe ndani yao, maana neno lako linasema hatutaishi kwa mkate, bali kwa kila neno linalotoka katika kinywa chako. So I thank you, Jehovah, maana haya masaa ni masaa yako ambayo Bwana unaenda kutupa chakula chako chenye nguvu, chakula chako chenye uhai, chakula chako ambacho kupitia hicho tutafikia Bwana katika mahali ulitaka. Basi ninakuomba ukakaribie Roho wa Mungu na ukachukue zamu na kila moyo ulioingia mahali hapa Bwana ukahudumie. Nami ninashuka Masia nikiwa chochina, mimi si chochote, ninakuhitaji ukanivae na ukaniendeshe. Anza nami mwanzo wa neno lako, na utakapomaliza nami Mungu, utukufu na sifa nitakurudishia. Kila giza na kila mipango ya shetani, kila mitego yote, uzito na balaa, nimekemea na kuharibu katika jina la Yesu. Baba, ninakualika, chukua nafasi Roho wa Mungu, chukua nafasi my Redeemer, karibu na Holy Spirit of God. Welcome my Jehovah, kwa sababu hakuna kama wewe. Nikijua yote umeyasikia na utatenda kupitia kwa jina kuu la Bwana Yesu, nimeomba na hata kushukuru. Amen. Thank you. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, nikiwa niko mbele yenu, ninashukuru Mungu kwa umbali huu. Licha ya vita ni vikali, basi namshukuru Mungu kwa sababu anaendelea kuninemesha chini ya uwepo wake. Haleluya. Nami kuna neno ambalo nataka tukashare na wewe mchana wa leo, na ukapata kujiuliza ndani ya hilo neno, wewe uko fungu gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Hili neno mpendwa, ni kweli tumesimama tukisema watesi hawatatuweza. Ni kweli tumesimama tukisema walioshika baraka zetu wataziachilia. But there is a kuna nafasi ambayo ndani ya yote watesi washindwe, ndani ya yote maadui waachilie vitu vyetu. Ni lazima tuwe na nafasi tumesimama, ndo Mungu akachukua zamu ya kutenda ama kufanya watesi watuache. Ndio Mungu akachukua nafasi ya kufanya walioshika vitu vyetu wakaviachilie. Ni lazima mimi na wewe tuwe na mahali ambapo tumesimama. Sasa ndani ya neno hili linapotoka, nataka ukajiandae na uweze kujidrafu na kujihoji na ukajiweke kwa ile nafasi huko, na Mungu anaenda tukuzwa. Soma pamoja na mimi Yohana Mtakatifu 6, nitaanzia mstari wa 6 na nitaruka, lakini wewe ukifika nyumbani kwa taimu yako nzuri, naomba uchukue hiyo nafasi ya kusoma 6 pote, hata ukiwezekana uende mpaka 8, lakini mimi nitasoma 6 alafu nitaruka na nitaingia mstari wa 26. Nitasoma 6 mpaka 14 pale, alafu nitaruka niende 26. Kwa hivyo ninasoma kwa jina la Yesu. Maandiko yanasema hivi: baada ya hayo Yesu akaenda zake ng'ambo ya bahari ya Galilaya, nayo ndiyo ya Tiberia. Na mkutano mkuu wakamfuata Kwa sababu waliziona ishara alizowafanyia wagonjwa. Naye Yesu akakwea mlimani akaketi huko pamoja na wanafunzi wake. Na Pasaka, sikukuu ya Wayahudi, ilikuwa karibu. Basi Yesu alipoinua macho yake akaona mkutano mkuu wanakuja kwake, alimwambia Filipo, tununue wapi mikate ili hawa wapate kula? Na hilo alilinena ili kumjaribu, kwa maana alijua mwenyewe atakalotenda. Filipo akajibu, mikate ya dinari 200 haiwatoshi kila mmoja apate kidogo tu. Wanafunzi wake mmojawapo, Andrea nduguye Simoni Petro, akamwambia, yupo hapa mtoto yuna mikate mitano ya shairi na samaki wawili, lakini hivi ni nini kwa watu wengi kama hawa? Yesu akasema, waketisheni watu. Na mahali pale palikuwa na majani tele. Basi watu waume wakaketi wapata 5,000 jumla yao. Basi Yesu akaitwaa ile mikate, akashukuru, akawagawia walioketi, na kadhalika katika wale samaki kwa kadiri walivyotaka. Nao waliposhiba, aliwaambia wanafunzi wake, kusanyeni vipande vilivyobaki, kisipotee chochote. Basi wakavikusanya, wakajaza vikapu 12 vipande vya mikate mitano na ya shairi vilivyobakia wale waliokula. Basi watu wale walipoiona ishara aliyoifanya, walisema, hakika huyu ni nabii yule ajaye ulimwenguni. Nimesema ninaruka naenda 26 sasa. Yesu akajibu akasema, amini amini nawaambieni, ninyi mnanifuata si kwa sababu mliona ishara, bali kwa sababu mlikula ile mikate mukashiba. Msikitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumucho hata uzima wa milele, ambacho Mwana wa Adamu atawapa, kwa sababu huyo ndiye aliyetiwa muhuri na Baba, yaani Mungu. Basi wakamwambia, tufanyeje ili tupate kuzitenda kazi za Mungu? Yesu akajibu akawaambia, hii ndiyo kazi ya Mungu, mwamini yeye aliyetumwa na yeye. Wakamwambia, unafanya ishara gani basi ili tuione tukakuamini? Unatenda kazi gani? Baba zetu waliila mana jangwani, kama vile ilivyoandikwa, aliwapa chakula cha mbinguni ili wale. Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, siye Musa aliyewapa chakula kile cha mbinguni, bali Baba yangu anawapa. Bwana abariki andiko lake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, ikiwa mchana wa leo nimeleta habari za Yesu Kristo ambaye aliacha mbingu na kuja duniani kwa ajili ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema wakati Kristo alipokuwa katika ulimwengu huu, akiwa anafanya kazi ya Mungu, akiwa anaponya watu, akiwa anatetea watu, ikafika siku moja akawa amekuwa yuko mahali. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa Galilaya, Yesu akawa yuko katika ule mlima. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini maandiko yanasema ya kwamba wakati Yesu alipokuwa ameketi na wanafunzi wake, umati mkubwa ulimwenea, watu walikusanyika, wapendwa, wakienda kwa Yesu. Kama vile leo tumekusanyika, tumesema tumekuja kwa Mungu ni kwa sababu akaweza kutuhudumia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati unaambiwa Yesu alipoona umati unakuja, aliinua macho yake akautazama ule umati. Alipouona akaongea na wanafunzi wake akawaambia, tutawanunua wapi Yake alikuwa hakuja kupa watu chakula wapendwa, alikuwa amekuja kuokoa roho za watu, alikuwa amekuja kutetea roho za watu, alikuwa amekuja kuandaa watu kuingia katika ufalme wa Mungu. Lakini neno la Bwana, Yesu akiwa tayari amejua mioyo yao, akaongea na wanafunzi wake, maana alikuwa anataka wathibitishie ya kwamba ana uwezo wa kushibisha nafsi, ya kwamba ana uwezo wa kushibisha mahitaji za watu. Basi akauliza, nipate wapi chakula cha kulisha watu wale? Lakini ukisoma maandiko yamesema Yesu aliongea hilo neno akiwa anajaribu tu, maana tayari alikuwa amejua kile atakachofanya kwa ajili ya wale watu. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yananiambia ya kwamba wakati aliposema hivyo, basi sema Filipo akasema, tupate wapi chakula? Kwa sababu umati ni mkubwa ule, nikiutazama hata dinari mbili tunaponunua basi hazitawatosha, kila mmoja atapata kidogo tu. Haleluya! Lakini namshukuru Bwana kwa sababu tayari alikuwa amejua ni nini atakachokifanya, maana yule alikuwa hataki kuwalisha chakula cha dunia, alitaka awalishe chakula cha mbinguni, alikuwa anataka waonyeshe uwezo ulio ndani yake na alikuja kufanya nini. Bwana Yesu asifiwe. Basi wakiwa wanaendelea kuhojiana, kukatoka mwanafunzi wake mmoja, Andrea nduguye Simoni, akasema, hapa kuna mtoto mdogo amebeba mikate mitano tu na samaki wawili, lakini kwa hii mikate mitano ni nini kwa huu umati? Basi Jehova akiwa amejua kile kinachoendelea, akajua tayari nitatia kitu changu kwa hiyo mikate. Bwana Yesu asifiwe. Akasema, nipeni hiyo mikate mitano, andaeni watu waketi, pangeni watu waketi wale washibe. Haleluya. Maandiko yanasema wale watu wakaandaliwa vizuri, wale watu wakapangwa, na Yesu akachukua mikate mitano akainua juu, akamshukuru Mungu kwayo na akaipeana, akasema gawanyeni. Vile vile na samaki akafanya hivyo, na akawaambia wagawanyiwe. Biblia limeniambia hawa watu waligawanyiwa, hawa watu waligawanyiwa, wakaambiwa wale na walikula wapendwa, hawa watu walikula, basi hawakujua walichokuwa wanakula, maana Yesu aliweza kufanya vile ili wajue aliye ndani yao, aliye katikati yao ni mkubwa hata kupita chakula wanachokitarajia. Yeye ukiwa naye wewe tayari umeshibishwa. Basi Yesu akawagawia watu wakala chakula, mikate mitano na samaki wawili, wakala mpaka wakashiba. Kila mmoja akainuka, na walipoinuka Yesu akasimama akaambia wanafunzi wake ya kwamba okoteni wa kilichosalia. Bwana Yesu asifiwe. Akawaambia okoteni, maana alikuwa anataka wajue ni uwezo gani ulio ndani ya Kristo. Akasema msibakishe kimoja hata kipande chini, okoteni vyote. Wanafunzi wakaanza kazi ya kuokota vipande, wakaanza kazi ya kuokota. Kila kundi wakienda sahani lina kitu, kila kundi wakienda sahani kumebakishwa, kila kundi mpaka makundi yote yakaisha. Maandiko yameniambia walikuwa wanaokota wakitia kwa vikapu, wakapata vikapu 12, sawa sawa na wanafunzi wa Yesu, kwamba hakika anaweza. Mikate mitano imelisha 5,000 na wameshiba na hata imebaki. Sema amina. Na wakati Yesu alipofanya vile, maandiko ukisoma, alikimbia, hakutaka kukaa pale tena. Alijua hawa watu, maana anasema sikukuu ya Wayahudi ilikuwa karibu, sikukuu ya Pasaka ilikuwa karibu, na akiwa amejua mawazo yao wangemchagua kuwa mfalme. Na Yesu hakuja kuwa mfalme wa dunia, yeye tayari alikuwa ameacha mamlaka kwa babake. Haleluya! Akaondoka na akakimbia mbio sana, akaondoka mahali pale alipowapa chakula watu, akaenda mahali pengine. Basi Yesu akiwa ameenda kule, maana hata kuaga wanafunzi wake, wanafunzi wakamtafuta, ukiendelea kusoma mpaka wakaamua hapana, itabidi tuondoke na tuvuke. Na
Walipovuka basi wakakutana na Yesu tayari ametangulia huku, na walipofika mahali kule, kumbe hawa watu walikuja tena wapendwa, hawa watu walikuja pale mahali ambapo kulikuwa kumegawanywa chakula, lakini walipotafuta hawakuona wanafunzi wa Yesu, hawakuona Yesu, wakaona vyombo tu. Wakajiuliza leo wako wapi hawa? Wakajiuliza leo wako wapi hawa? Lakini wakasema ni lazima tuwafuate, tuwatafute. Na wakaamua kupanda vyombo na kuvuka ng'ambo. Haleluya! Wakati walipovuka ng'ambo, wapendwa, maandiko yananiambia ya kwamba walipofika kule tayari Yesu alikuwa huko. Hawa watu walishangaa, wakasema amepanda chombo gani? Maana hata wanafunzi wake wameenda peke yao, na huyu Yesu alikuwa wapi? Sema amen. Sasa hapo ndipo pointi yangu leo inakuja. Wapendwa, Yesu alipowaona wale watu, alipowaona wanamkujia tena, ule umati ukiwa unaendelea kumtafuta, tayari akiwa ameujua, na akaanza kuongea maneno ambayo leo amekuja kuyaongea Jehova Shalom. Hayo maneno ambayo aliwaongelesha wale watu, basi leo Yesu anataka muyasikie. Na ye wakati alipouona ule umati ukiwa amemfuata tena, akautazama na akajua na akawaambia ya kwamba nyinyi mnanitafuta, mnanitafuta si kwa sababu ya miujiza niliyofanya, si kwa sababu ya wagonjwa niliyoponya, bali mnanitafuta nyinyi kwa sababu ya mikate mliyokula mkashiba. Oh, ninaongea na mtu hapa. Yesu akasema ya kwamba kwa sababu hamunitafuti kwa kile ambacho ninataka, mnanitafuta kwa mikate, basi sikieni ya kwamba msikifanyie kazi chakula cha uharibifu, maana hicho chakula mnachokifanyia kazi ni chakula cha uharibifu, lakini heri anayenitafuta kwa kile nilichokuja nacho. Bwana Yesu asifiwe. Leo Yesu anataka, anaongea maneno haya. Ninajua tumemtafuta mara nyingi, ninajua tumekusanyika mara nyingi, lakini anataka kujua leo, maana tayari anajua hata mioyo, tayari anajua hata stepu zetu. Lakini je, mpendwa, uko Jehova Shalom, unamtafuta Mungu na nini? Ni nini unamtafuta kwacho? Je, uko hapa kutafuta mali? Je, uko hapa kutafuta sifa? Je, uko hapa kutafuta cheo? Lakini Yesu anasema msikifanyie kazi chakula cha uharibifu. Mchana wa leo amekuja kuambia, hajalishi ni nini mnatafuta, lakini anawaambia msifanyie kazi chakula kinachoharibika. Oh, wapendwa, Yesu akaona mimi Georgina siyezijua bidii ulionayo ya kuja hapa. Inawezekana unaingia kila siku ukitafuta maarufu, unaweza kuwa unaingia kumbe unatafuta gari, lakini Yesu anakwambia hiyo ni chakula cha uharibifu, hakitakusaidia. Lakini anataka ukatafute ambaye ni Yesu Kristo. Unatafuta uzima wa milele, maana unapotafuta uzima wa milele wewe umefaulu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema ya kwamba mnakifanyia kazi chakula cha uharibifu. Akawaambia ninyi wale mnatoka all the way kunifuata, lakini Bwana hamnifuati kwa miujiza mlioiona, mnanifuata kwa mikate mliokula. Wapendwa, Yesu akahuzunika mno, kwa maana alijua wanamfuata maana walikula. Lakini nataka niongee na watu wa Jehova Shalom. Yesu leo anasema tusimfuate kwa ajili ya chakula cha uharibifu. Pengine unawezekana ulisikia ukiingia katika kanisa, basi wewe unabarikiwa, unanunua gari. Ukiingia na hata ukiitwa Pastor Georgina, basi wewe tayari kila utakapoingia unasalutiwa. Lakini tazama, hiyo yoyote haiwezi nisaidia, isipokuwa kitakachonisaidia ni kumwamini Mungu anayeishi na kufuata njia zake na kutengana na dhambi na kusimama na Mungu ili nikaurithi uzima wa milele. Maana ninaporithi uzima, wapendwa, nitakuwa nimepata faida. Kwa hivyo leo Yesu anataka mjue, usijaribu kufanyia kazi chakula cha uharibifu.
Bwana Yesu asifiwe. Aliwaonyesha yale. Oh my Lord, my Redeemer. Yesu anaonyesha. Ukitaka gari anaweza kukubariki na gari, lakini gari akikubariki si kwamba ulalie gari. Anataka kuonyesha uwezo alio nao ndani yake, ya kwamba yeye unapomwamini hakika hutakufa bali utaishi, hakika hutakufa bali utaurithi uzima wa milele. Utakaposimama na huyu Mungu, utakapokubali kula chakula cha uzima ambaye ni Yesu Kristo, ambalo ni neno la Bwana, na ukamwamini. Ameuliza hapa wanafunzi wako wale macho wakamuuliza, ai, nasemaje? Tufanyeje basi? Akasema, aminini aliyetumwa. Oh, wapendwa, haijalishi ni nini mnapitia, lakini jambo unapoamini Yesu Kristo, unapoamini Yesu aliyetumwa na Mungu na kuendelea kumshika na kuendelea kuambatana naye, basi wewe hufanyi kazi ya hasara. Oh, wewe hufanyi kazi ya uharibifu, unafanya kazi inayokuwezesha kurithi uzima wa milele. Faida ya Mkristo si kupata gari, wapendwa. Faida ya mwokovu si kuwa na nyumba nzuri ama iritima. Faida ya mwokovu ni kurithi uzima wa milele. Hapo ndo utajipiga kifua useme, oh, I am the winner, nimewini kitu cha maana. Mpendwa, jambo ni moja, hata gari unapopata, wakati ukifa, dada zako, brother zako watapigana tu, wewe hiyo gari haitakupata. Lakini ukifa mpendwa, ukiwa umerithi uzima wa milele, hicho ni kitu ambacho hakuna atakayekupokonya. Uzima wa milele ndio faida ya Mkristo. Ukiwa hapa, tafuta uzima wa milele, tafuta uzima wa milele. Usitafute mali, usitafute utajiri, usitafute sifa, tafuta uzima wa milele. Unapatikana kwa kumwamini Kristo Yesu, mwana wa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio faida ya Mkristo. Hiyo ndio faida ya wale walio muamini Bwana. Yesu akaona. Wapendwa, nataka nijulishe mtu, Yesu anatujua vizuri. Haleluya. Haleluya. Yesu anatujua vizuri. Alijua lile kundi wanang'ang'ana. Oh, akasema kweli mmenitafuta kweli, lakini mmenitafuta vibaya. Wapendwa, leo Yesu anataka kujua unamtafuta kwa njia gani? Ni nini kinachokufanya kila siku uko hapa? Ni nini? Maana wale wenzetu walikuwa kumbe wanampata kwa ajili ya mikate. Walikula mikate na samaki, wakashiba, wakajua pale tukienda tutashiba. Lakini Yesu nia yake na lengo lake si kukushibisha, si kukushibisha mikate. Anataka kushibisha uzima wa milele. Anataka wana nafasi katika uzima wa milele, na huwa nafasi yako ataipata kwa kumwamini Kristo Yesu mwana wa Mungu aliyetumwa na Mungu. Haleluya. Hilo ndio lengo Kristo alikuja. Mpendwa, sifa nzuri. Hata watu wanapokusifu kwa utajiri, jiulize, nafasi yangu ni ipi kwa ufalme? Jiulize tu, kweli na pesa nina kila kitu, lakini ufalme wa Mungu nina nini? Yesu anataka tujijue na tujitambue. Hakuja haya ni mambo tu unapewa ili ujue ya kwamba ana uwezo, lakini lengo lake kubwa, mpendwa, yeye anataka turithi uzima, anataka turithi uzima wa milele. Sasa amesema, sijui wewe uko hapa unang'ang'ana kutafuta nini? Nimekwambia hili neno nimejaribu kukwepa sana. Nimetafuta ya watu wapone, magonjwa yatapona. Lakini hiyo Mungu hakutaka kabisa. Leo anataka mjue mnafanya kazi chakula gani? Mnamtafuta Mungu kwa nini? Haleluya. Naweza kuwa nisikia romanzi ya kwamba unapookoka unabarikiwa. Kweli kuna baraka, lakini baraka mpendwa, baraka kubwa ambayo inatakikana uitamani ni kurithi Wa milele kwanza. Tamani kurithi uzima wa milele na hizi baraka nyingine unaongezewa tu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini uking'ang'ania kwamba tuliambiwa kuna kubarikiwa, utakuja utafute gari. Na nataka nikwambie, ukija kwa lengo la gari hapa na Mungu akichelewa kukupa gari, utakuwa hapa na utakuwa umejichanganya, maana umeenda kupata vile vitu vya kukupa gari. Si ni ukweli? Haleluya. Lakini Yesu anataka tumfuate tukijua kweli kwake kuna gari, lakini cha muhimu ni uzima wa milele. Alipokufa msalabani Kristo hakufa upate gari. Hakufa upate gari nawe, maana gari, vitu hivyo vyote kwake hata havina hesabu. Lakini sababu ya kutoa uhai, sababu ya kufa ni wewe ukaokolewe na ukaupata uzima wa milele. Kwa hivyo nataka nikwambie leo, usijifanyie kazi chakula cha uharibifu, chakula cha kuharibika. Fanyia kazi chakula kidumucho ambacho ni kumwamini Kristo Yesu mwana wa Mungu na kurithi uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio faida ya wokovu. Mpendwa, hata mtu akikucheka wewe unaolala nyumba ya udongo, acha akucheke, lakini jua ndani ni nini umepata. Haleluya, haleluya. Hata mtu akiona kumbe huyu nguo yake hata ni moja tu, kweli ni nguo moja, lakini wewe unaweza kuwa utajiri sana ukiwa umeamini.